Vipi, mbona nishika mkono? Unanifahamu au? He, ona sasa ndugu yangu ameondoka na sijui ameelekea wapi.
Dada, yule sio ndugu yako.
Sio ndugu yangu kivipi? Na kati mimi nimetoka naye huko mbali nilikotoka.
Kwanza naomba upunguze tempa yako ambayo uko nayo, kwa sababu wewe hauna jicho la tatu na huwezi kuona visivyoonekana. Kiukweli yule sio ndugu yako.
Ndugu yangu? He, we dada, inawezekanaje?
Nimeshakwambia nitakuelezea. Umeamini kile nilichokwambia?
Sasa mimi ndugu yangu atakuwa yuko wapi?
Usiwe na wasiwasi kuhusiana na ndugu yako. Yuko salama kwa sababu mimi muda sio mrefu nimetoka kuonana na Mkamba.
Ndio amebadilika kuwa nyoka.
Kwa sasa kuna viumbe vya hatari vimeingia kwenye huu mji na vinaweza kujibadilisha mtu yoyote. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana.
Naomba unisaidie kwa hili.
Usijali mimi.
Naomba unisaidie sana.
Usijali.
I see.
Kadidi, mbona umeniita makaburini?
Kwani ni vibaya mtu kuja kuangalia kiwanja chake cha kupumzika milele?
Sio vibaya, lakini kuja huku kwa mtu aliyekuwa hai.
Na hata hivyo sio kwa ajili yangu. Nimekuja kuangalia eneo kwa ajili ya kuwazikia wasaliti wangu.
Kadidi, unamaanisha mimi nakusaliti?
Hapana, sidhani na wewe kama upo miongoni mwao. Tuachane na hayo. Ila kuna lingine ambalo nimekuitia hapa. Fau ni kweli anazo sehemu za siri.
Si nilikwambia?
Nisikilize kwanza. Fau amepewa sehemu za siri ndani ya siku 10 tu, na kisha anazirudisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia Fau anatumia sehemu za siri za mkopo?
Ndiyo, na zimebakia siku 2 tu azirudishe hizo sehemu za siri. Kwa hiyo kwa sasa inabidi turudi katika mpango wetu ule ule.
Kadidi, lakini taarifa si una uhakika nayo?
Nina uhakika nazo 100%. Tena na mtu aliyeniambia ni mtu mkubwa tu ambaye anafanya kazi hilo eneo.
Sawa Kadidi, tuingie kazini.
Konde, mbona uko hapa wakati hapa sio eneo lako la kazi?
Mjukuu, kamdomo kameniponza.
Kamdomo kamekuponza kivipi?
Kuna mshirika alikuja akataka data. Sasa mimi kwa huruma wangu na huruma wangu mimi nikampa taarifa. Wakuu wamenisimamisha kazi kwa muda usiojulikana na wamenipokonya kila kitu. Hapo unaponiona nimeacha tu hii simu ya mawasiliano ambayo nimekupigia rafiki yangu mjukuu.
Pole sana Konde. Unajua Konde, kwenye maisha haya ambayo tunaishi Hayahitaji huruma sana. Umenielewa vizuri? Kwa sababu huruma sio malezi, na huruma siku zote huwa inaponza watu wengi sana ulimwenguni. Konde, sasa nini kilichokufanya wewe unipigie mimi simu?
Ah, mjukuu rafiki yangu, wewe ndo msaada wangu uliobakia. Kwa hiyo mimi nimekupigia simu unisaidie kunichukulia mavazi na mimi niingie katika jamii. Siwezi kuonekana katika jamii nikiwa na mavazi kama haya. Tafadhali mjukuu, naomba unisaidie rafiki yangu. Wewe ndo msaada uliobakia.
Usio na wasiwasi Konde. Wewe ukiachana kuwa mlinzi tu pale, wewe sasa hivi kama ndugu yangu. Kuhusu nguo tu na vitu vidogo vidogo vingine, umepata kaka. Sasa ngoja nikakuchukulie. Sawa? Ili mambo mengine yafanyeje? Yaendelee. Karibu sana Raiani.
Ah, nashukuru sana rafiki. Wewe ndo rafiki wa kweli kabisa.
Karibu sana. Wala usijali.
Asante sana.
Nashukuru sana dadangu. Nashukuru sana umenisaidia.
Usijali, kwa sababu nilikuwa katika majukumu yangu.
Yaani mpaka nimekupenda bure.
Nitakusaidia zaidi, sio kwa hili tu.
Alafu nakumbuka kama uliniambia kwamba Mkamba umemuona.
Ni kweli, hata hujakosea. Wakati nakutana na wewe pale, nilikuwa natokea kwa Mkamba.
Kwa hapa anakaa wapi sasa?
Hata hayuko mbali na maeneo haya tulipo. Unaenda tu hivi, ukifika mbele utakuta kuna nyumba ina geti jekundu. Wanaita mtaa wa Nigeria. Juu kwa mzee nani?
Ah, kwa Naliogo.
Maeneo ya nyumba ile ile.
Sawa.
Ukifika pale unamkuta.
Ah, basi napajua.
Haya, sawa.
Haya, asante sana, nashukuru.
Haya, poa, usijali.
Haya.
Ah, fresh naje mwanangu?
Kaka, naulizia kwa mchungaji nani? Mchungaji Nambwanda. Unaweza kumfahamu, labda unielekeze.
Okay. Huyo nishamfahamu. Lakini kutokana na mazingira ya mitaa ilivyokuwa na kona kona nyingi, itabidi nikupeleke.
Sawa, nitashukuru sana basi.
Ah, poa, twende njia hii hapa.
Bro, samahani. Umeniambia unanipeleka kwa mchungaji. Lakini naona kama tunaelekea mashambani. Ina maana mchungaji ndo anakaa huku?
Wewe shida yako kwenda wapi?
Kwa mchungaji.
Sasa mapepe ya nini? Tulita kipwinto. Wewe twende nikupeleke. Tangu mwanzo nilikuelekeza kwamba mitaa huko huwezi kuijua. Kwa hiyo twende nikupeleke, acha mapepe.
Odi.
Mdogo wangu Mkamba, za siku tele.
Umewezaje kupajua hapo?
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nakutafuta na ndo nimeelekezwa, kwa hiyo nimepita huko kote na ulizia ulizia, kwa hiyo nikaelekezwa kwamba unaishi hapa. Za siku lakini
Pana kuna jua kali hapa. Tusogee kwenye kivuli.
Mponda, kwa sasa nimeshatimiza ahadi yangu. Kwa hivi sasa nimeshakutakasa. Kwa hiyo wachawi wote hawawezi kuona kwenye rada yao. Kila wakikutafuta wewe wataona weusi tu. Lakini kama utajaribu tena kushika mkoba wa kichawi, basi utaangamia. Tena sitakuwa na msaada na wewe tena.
Bro, nisubiri hapa nikuitie huyo mchungaji.
Yaani mchungaji.
Mchungaji, nisubiri sasa hivi anakuja.
Mkamba mdogo wangu, yeye nimekutafuta sana na haikuwa rahisi kukupata. Nimehangaika na kutafuta huko njiani. Wakati nakutafuta nikakutana na mtu kama wewe, umefanana naye copyright, lakini yule mtu haongei, hasemi chochote, anatoa tu ulimi. Mimi nikajua ni wewe kaka, kwamba ule ulimi vile unavyofanya labda umekutana na kashakoo, ulikuwa unaumwa. Ila kuna mdada nilikutana naye njiani, wakati namfuatilia akanishika mkono, akaniambia yule sio ndugu yako. Kipindi ananishika mkono nageuka hivi nimwangalie yule dada, nilivyorudisha sura yangu hivi ukapotea. Lakini akaniambia atanisaidia. Na kunisaidia kule kweli, kuna sehemu tukaenda, tulivyoenda tukakuta mbuyu mkubwa, tukakuona umesimama pale. Akaniambia angalia, nimeangalia, baadaye tunakuona umegeuka kuwa nyoka.
Inatosha. Niachie bongo movie zako.
Movie?
Sema kilichokuleta.
Mkamba mdogo wangu, kwani wewe hujanimisi?
Hivi kwa yale matukio ambayo ulikuwa unanifanyia mimi pale nyumbani, igeuze ile picha, mimi ndo ningekuwa nakufanyia wewe kwa kipindi chote ambacho tulikuwa tumeishi pale. Wewe ungejisikiaje? Yani ungeweza kunimisi?
Mkamba, sikia nikwambie mdogo wangu. Mimi wewe ni mdogo wangu na utaendelea kuwa mdogo wangu. Yale yote yaliyopita tuyasahau, tugange yajayo. Kwa sababu mimi wewe ni mdogo wangu na wewe ni wa kiume.
Mimi nilikuwa sihitaji wewe mtoto wa kiume ukae tu kiasalasala. Na ndio maana tulikwambia kwamba tunakutegemea wewe. Lakini ulikuwa hutaki kujishughulisha na chochote. Na ndio maana mimi nilikuwa nakupa yale maneno kwa kukufunza na sio kwa ubaya. Na siku zote udugu ni kwa mama na sio kwa baba. Na ndio maana unaona mpaka leo hii nakutafuta, nakutana na misukosuko yote hiyo. Ingekuwa mtu baki nisingeweza kumtafuta. Mkamba, nimekutafuta muda mrefu sana mpaka yani leo hii nakupata, siamini. Yani siamini hata kidogo.
Wewe uliona maneno yako ni mazuri sana, na ndio maana ukawa unarudia mara kwa mara. Mara hututaki, hatuna msaada na wewe, mara hunifulishe nguo mimi, Mara imefika kipindi yani mtoto wa Levina unamwacha pale afu anaenda kufanya mambo yako yani. Yote ukawa unaona sawa kabisa. Lakini haujui kabisa kiasi gani ambao sisi alikuwa yanatuuma na yanatugusa. Kweli ingekuwa sisi damu yako tumezaliwa baba moja, ungefanya hayo?
Na siku zote udugu ni kwa mama na sio kwa baba.
Walimwengu wanasema ukiona mtu anakusalimia sana salamu nyingi, ujue kuna jambo, kuna kitu anachokihitaji. Sasa labda mimi nikwambie hivi, wewe unataka ukurasa mpya, mimi nautaka ukurasa wa zamani.
We Mkamba, Mkamba, yaani mimi naongea wewe unainuka unaondoka. I say, sasa sijui ndo amekasirika sana au yale maneno yangu. Na mimi naye huu mdomo utaniponza kwa kweli.
Sielewi. Mchungaji msituni? Porini mchungaji?
Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Musa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za kuvunja maagano ya kishetani na kuna dawa za kuondosha mizimu michafu ndani ya mwili wako na kuna dawa za kuondosha mapepo mabaya katika mwili wako, na pia kuna dawa za kuvunja kila aina ya maagano ya kichawi na ya kishetani, na kuna dawa za mvuto wa biashara, kuna dawa za kusafisha nyota na kupandisha nyota. Na kama unahitaji kumiliki pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe ni mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji kumiliki pete ya majini iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali ili uweze kuwa mtu wa mafanikio ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.